Kwenye ukurasa wa Instagram wa Esma utakuta basi anaitwa sana Mrs Konde. Ni hatari sana tena, ni hatari na balaa kabisa. Na of course hili lilianza baada tu ya Harmonize kuposti ile clip ya video ambayo aliimba Harmonize ya wimbo wa Single Again, ambayo ni clip ya Esma kaimba na akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumtagi juu. Lakini sanjali na kufanya hivyo pia aliweza kumfollow Esma kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikaibua stories za hapa na pale, watu wakaanza kuhoji kulikoni, imekuwaje na nini na nini. Nikusogezea bana hiyo story, lakini baadaye baadaye zikaibuka za ndani kabisa, ikisemekana eti Esma Platnumz pamoja na Konde Boy Mjeshi wanamegana kisera na kwamba wamekuwa wakikutana kwenye moja ya hoteli za kifahari sana Dar es Salaam ikifahamika kama Coral Beach Hotel. Na mostly amekuwa akianza kufika hapo hotelini Esma, na baadaye Konde anaingia hapo hotelini na kwichi kwichi bana zinaendelea. Lakini pia kama mmenoti, Harmonize katoa plate number za magari yake almost yote, na yote ni kwa sababu hataki ajulikane kama yeye ndiye huwa anafika hapo Coral Beach kukutana na bibie Esma Platnumz. Kiufupi, saizi penzi lao limepamba moto baada tu ya Harmonize kumwagana na Kajala. So ameamua kujiweka mzima mzima kwa Esma Platnumz, na msichokifahamu ni kwamba Esma kuna gari Prado, I'm sorry, ame Range, kaagiza Range kipande cha SA South Africa, ameagiza Range. Mtakuja kuona Esma 1 and 2 muda si mrefu, lakini pia inasemekana kwenye hili Range ambalo ameagiza Esma Platnumz kuna mkono wa Harmonize katia noti hapo kuhakikisha bibi Esma anapata gari ya ndoto yake. Lakini pia mahusiano ya Esma Platnumz na Harmonize hayajaanza leo wala jana, wamekuwa hivyo kwa muda mrefu, hata kipindi ambacho Harmonize yupo WCB Wasafi alikuwa akideti na Esma, tena walikuwa wakifanya kwa siri, wana zile on and off mara nyingi sana, na kuna muda inasemekana mpaka Diamond Platnumz alikuja kulijua hilo, lakini akawa hana cha kufanya kwa sababu ndo hivyo dada yake kashapenda. Lakini saizi haijulikani kama Diamond Platnumz anafahamu kuhusiana na haya mahusiano kama bado yapo ama la. Lakini kwa hizi story ambazo zimeanza kuibuka kwa social media, obvious atakuwa anazo taarifa na hajui tu cha kufanya ama amwambie vipi dada yake ili kuweza kumtoa kwa makonde. Saizi kakolea hasa. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Snapchat mara nyingi sana anaimba ngoma tofauti tofauti za Harmonize, na yote ni kwa sababu anataka kushow love na support kwa mtu wake. Sasa la kujiuliza hapa, Harmonize ana bahati sana na hawa wadada wa mjini. Anyway, wadau mbalimbali wameivaa peji ya Esma wakiwa wanampa habari habari zake, lakini Esma pia hajaweza hata kureply kwa yeyote yule na kusomea komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata wewe nakupa fursa ya kunambia unaionaje kapo ya Harmonize na bibie Esma Platnumz. Kuna video alishare akiwaaga watu kwa kuambia good night, alafu wadau ndo wakaanza kutililika ya moyoni. Kuna huyu aliweza kusema eti Harmonize amesema kuwa wewe na yeye sasa hivi read more, hakutaka kumalizia akatuacha njia panda kinamna hiyo. Na mwingine amesema tuimbe ameloa ameloa ndo tulale sasa. Saizi bana watu wanamuita Mrs Konde Boy. Kuna mwingine amesema fanya basi dada Esma uolewe na Harmonize, tajiri mimi tayari nimeshaipenda kapo yenu, shabiki wenu nambari moja. Kwa Kajala nilishafunga vilago muda sana. Watu wametokea kuielewa kapo ya Harmonize na Esma bila hata ya wao kuiweka wazi.
Sasa sijui Rushaina itakuwaje, maana yeye pia alimtamani sana Konde Boy, mwisho wa siku ameshindwa kuliona hilo. Kuna mwingine pia amesema demu wa kaka Konde Boy anakula pazuri sana. Kuna mwingine amesema Esma upo na Konde Boy. Kuna mwingine amesema sio kwa kumsaliti huko BFF wako Lokole. Sasa sijui ataweza vipaza sauti kutangaza kama alivyofanya kwa Kajala. Namjua Lokole alikuwa akifurahia, sasa sijui itakuwaje. Huu ni BFF wake mwenyewe anamuitaga hivyo. Kuna mwingine amesema Mrs Konde, lakini kuna mwingine amesema Konde ameweza, sio siri, mambo ya Coral Beach ni mazito sana. Kuna mwingine amesema eti Harmonize amesema kuwa wewe na yeye sasa hivi ni mambo mazuri. Kuna mwingine anasema jamani we dada unanifurahisha mno. Kuna mwingine anasema haya rara, sasa tushajua wewe ndiye Mrs Konde Boy. No matter what. Yes, naweza kuimagine kwa nini Esma amekuwa akishow love na support sana, na hata baada ya Harmonize kutoka huko mara nyingi amekuwa hawezi kumfungukia ama kumsemea vibaya. Yes, yote kwa sababu wanajuana kitambo na wamemegana kisera kwa mara nyingi tu. So inawezekana hata wakati anaingia kwenye ndoa na Msizwa vitu vilikuwa hivyo hivyo. Kuna mwingine anasema kwa Mrs Harmonize ni mimi najuaga Kajala rafiki yako, mbona umemchukulia bwana? Huyo kauliza hivyo. Kuna mwingine anasema Maria bwana wa shataa. Yule mwingine pia amesema vipi Coral Beach hoteli ndo upo saizi? Watu wanahoji kama yupo huko saizi na Konde Boy ama ni aje ni aje. Anyway, makomenti yapo mengi mno, ila kwa ufinyu wa muda mimi sitoweza kuyamaliza yote, so nitaishia hapo kwenye hiyo. Lakini muda huo nikupe pia fursa wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nikwambie tu nafurahi, lakini pia nitakushukuru sana kwa support yako. So tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ningeweza kulishia na wewe kwa hivi sasa, zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.